Lakini sababu iliyoleta mpaka haya matokeo hakuna ambaye hajui hapa. Kila wakati kuna baadhi ya wazee wangu hapa nimeongea nao sana, kama kakaangu mmoja alivyosema hapa, ishu ya kujichukulia sheria mkononi haitakubalika kamwe. Nasema mbele ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sidhani kama hata yeye mwenyewe utawala wake utakuwa rahisi kama watu tutakuwa ni watu wa kujichukulia sheria mkononi. Gari la watu limechomwa pale, hakuna hata mmoja aliyedokeza hapa kumwambia mkuu wa wilaya, pamoja na haya kuna gari limechomwa limeteketea kabisa.
Jukumu la kulinda eneo ni mwenye eneo ambao ni halmashauri. Ilikuwa ni mategemeo yangu makubwa kwamba halmashauri ingelilinda eneo lake, lakini kwa bahati mbaya eneo hili halikulindwa, limeachwa. Lakini mbaya zaidi sio tu kulindwa na kuachwa, lakini halijaendelezwa muda mrefu. Ina maana kama hili eneo mliliacquire mwaka 2092 au 96, maana hata pia haijulikani acquisition ilifanyika lini. Mwekezaji wa kwanza kapatikana mwaka 2020. Kutoka 96 mpaka 2020 miaka mingapi? Ina maana eneo letu kwa miaka 28 halikuwa na mwekezaji wa aina yoyote, si ndivyo? Maana mwekezaji wa kwanza kapatikana 2020. Katika hali ya kawaida eneo ambalo limetelekezwa miaka 28 haiwezekani likaachwa tu. Maanake nyinyi ndio mmetoa uhalali wa kimazingira wa wananchi kuendeleza hayo maeneo. Pamoja kwamba wananchi wana makosa ya kwenda kuweka shughuli zao kwenye eneo ambalo tayari lina umiliki halali wa halmashauri, lakini mazingira ya kufanya hivyo yametengenezwa na halmashauri wenyewe kwa kuacha eneo miaka 28 bila kuliendeleza. Umri wa mtu mzima huo. Anapokuja mwekezaji 2020 ndo wa kwanza kafika. Hekima na busara na utaratibu ilikuwa lazima eneo lifanyiwe tathmini ya kina ya uvamizi uliofanyika na watu walioingia na kiwango cha uvamizi kilichofanyika kabla hata ya kulitoa kwa mwekezaji. Kwa kama mwekezaji alipatikana 2020, si ndio? Amekuja anataka kuwekeza labda January 2020. Kabla hamjampa majibu kwamba anaweza kupatiwa hizo eka, ilikuwa lazima halmashauri na timu ya wataalamu muende mkafanye tathmini site kujua ile eneo ni miaka 28 tumeliacha limekuwa pori, si ndivyo? Hebu ngoja tukaangalie kiwango halisi cha uvamizi kilichofanyika kwenye eneo. Bahati mbaya sana, kwa taarifa nilizokuwa nazo, mlienda tu mkaangalia watu waliojenga kwenye hayo maeneo, hamkutaka kuangalia kiwango cha watu waliolima mazao ya kudumu kwenye hayo maeneo. Mliona yale mazao ni nani tu, nyasi tu zile, hazina maana yoyote. Sasa wananchi, nyie mna makosa na halmashauri na nini? Mimi naomba niwe mtukati kuweza kutoa sasa jawabu way forward kutoka hapa, nini kifanyike. Ninachoenda kufanya, kwanza naunda timu maalum, kamati maalum ya uchunguzi, na hii kamati itakuwa ina wajumbe 10 na itafanya hii kazi kwa muda wa siku 30, kwa maana ya mwezi mmoja.
Mwenye kutafuta haki yake ya msingi ajue na kutekeleza wajibu wake. Haya yote wamekuandikia, wanaomba walioko kule waachiwe, kwa sababu kweli kuna baadhi ya wenzetu wa huku niko nao kule kituoni, lakini sababu ya kwa nini wako kule hakuna mwananchi hapa hajui. Naamini kila mmoja wetu anajua, lakini niseme hivi, kuwepo kule sio shida, ni kwamba ni sehemu, ni namna, ni prosesi ya kuweka mambo sawa, na siwezi kuongelea sana kwamba hili ilikuwa hivi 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 kwa sababu uchunguzi unaendelea ili tupate jibu la mwisho, lakini sababu iliyoleta mpaka haya matokeo hakuna ambaye hajui hapa. Kila wakati kuna baadhi ya wazee wangu hapa nimeongea nao sana, kama kakaangu mmoja alivyosema hapa, ishu ya kujichukulia sheria mkononi haitakubalika kamwe. Nasema mbele ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sidhani kama hata yeye mwenyewe utawala wake utakuwa rahisi kama watu tutakuwa ni watu wa kujichukulia sheria mkononi. Gari la watu limechomwa pale, Hakuna hata mmoja aliyedokeza hapa kumwambia mkuu wa wilaya, pamoja na haya kuna gari limechomwa limeteketea kabisa. Mimi sikatai na nishawaambia baba hapa shahidi yangu, inawezekana kabisa mna haki zenu zote ambazo mnazo kwenye swala lenu hili, migogoro hii inayoendelea kwenye ishu ya ardhi, lakini ninachowasihi, kamwe msifike mahali mkachukua sheria mkononi. Fuateni taratibu ili muende mpate haki zenu kwa kufuata nini? Utaratibu.
Kwa majina yangu matatu naitwa Elizabeth Juma Ibrahimu. Kero yangu kubwa mama, ambayo inatukera sana sisi wanawake, ambayo imekuwa ni imetukosesha amani. Waume zetu pia hawalali majumbani kutokana na swala hili, wanalala vichakani, wanawake tunalala wenyewe katika majumba. Sisi tumekosa amani, na isitoshe wengine tumetelekezwa na wanaume, tuna watoto wanasoma sekondari, wanasoma msingi, bila kupata mapato yote katika mashamba, tutasomeshaje watoto? Mkuu wa wilaya, tukijiuza sisi kina mama kweli hata serikali itakuwa ina amani? Tunaomba mkuu wa wilaya tusaidie, sisi wanawake wenzio tunaadhirika, tunaadhirika mama.